Kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli, bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fea mara mbili mara tatu,
Na sio pesa kidogo.
na sio pesa kidogo,
Kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
basi tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume akuje.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo, nampenda sana huyo madam sana.
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
Nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa penye sasa ni mambo yangu itakuwa sawa juu sisa yake ndio kipinganizi ilianza na sisa yake. Kuwa nasikiza sisa yake tukiwa hapa kwa nyumba, anamwambia nataka unifanyie hii, unitumie hii, unipatie hii, sasa ukuje sasa tuonane, kuja kwa nyumba. Ni kama nashindwa, sisa yake ndio amemuoa, ni mimi.
Wewe ulikuwa umegeuzwa mahali pa kula, na ndio maana hata dadake pia anajaribu kutafuta vile yeye pia afaidike. Huo ndio ukweli wa mambo, ndugu yangu bwana Titus, hatutaki kuficha. Mimi siwezi kuficha.
Juu tukiwa stenji nini, nikiwa kwa nyumba sisa yake alipigia simu akaniambia endea bibi yako ametoka, muendee stenji, asikae sana kwa stenji. Kumbe wanajua chenye wanafanya. Mimi nikaenda stenji kukaa hapo, mimi nikashindwa, mataimu yangu na waste mataimu kwa stenji. But lakini si nilianza kuwapigia simu tu, kuwa call, sisa yake anachukua sasa, lakini yeye hakuwa anachukua saa hizo, alirudi kuchukua simu yangu baadaye.
Okay, kwa hivyo Titus, wacha hiyo story. Wewe jipange, lakini in the meantime wacha nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, labda wana maoni tofauti, lakini mimi nishakwambia.
Ekuwa nisaidie na maoni, nijue niachane naye kabisa ama itakuwa aje. Juu mimi huyo amenipeleka mbio kimfuko, fedha, nini, mavazi. Hata kama sio hivyo, arudishe chochote kile nimemnunulia, chochote anirejeshe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Hiyo sahau bana. Hiyo sahau.
Gharama yangu, viatu, nguo, salon, chochote kile.
Sasa unataka kurudishie pesa ambayo alitumia kwa salon, atakurudisha namna gani ndugu yangu bwana?
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo na makosa vile tulikosana na yeye.
Hebu
Lakini Nancy ni mkeo.
Sasa yeye alikuwa
onge Anthony, ongea na mke wako.
Hata kama nilifanya hivyo Gidi,
sema sema.
Nancy, nasema hivi, hiyo makosa ndiyo ilitokea mama, na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama, nikaona kweli nilifanya makosa, na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikwambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga, tulee watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto.
Wewe.
Yes sir.
Ongea na mke wako.
Hello, hello baby, hi darling. Morning.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call.
Unajua mi nataka uwape useme kama hautairudia tena na hizo mipango zako za kando.
Okay, kwa hivyo bwana Vincent, mke wako amesema uwape kwamba umeachana na mipango ya kando.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo inua mikono juu.
Yote mbili na moja sitashika simu.
Yo, yeah, moja tu, inua mkono moja. Moja ishike simu. Umeinua?
Nimeinua.
Haya, na useme majina yako yote mpaka ya ukoo, sawa? Wacha kucheka. Lazima wape ndugu yangu bana. Haya, umeinua mikono juu.
Ai Gidi,
Vincent, wacha mchezo bwana. Mkono inachoka juu ya hewa. Haya, sema mimi.
Mimi Vincent Kigunzu.
Vincent Kigunzu. Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
nimeachana na mambo ya mipango ya kando.
Nimeachana na mambo na mipango ya kando.
Nitampenda mke wangu Mama Precious.
Nitapenda mke wangu Mama Precious na Queen
bila kuangalia kando kando,
bila kuangalia kando kando,
na kuweza kumshughulikia na chochote anachohitaji,
na kuweza kumshughulikia na chochote anahitaji,
na kulinda familia yangu.
Na kulinda familia yangu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Haya, ambia mkako maneno matamu ya mwisho tukimaliza hiyo patanisho. Twende kazi.
Sweetie honey baby.
Yes.
Mimi nakupenda.
Ehe.
Na roho yangu moja.
Ehe.
Kama bibi yangu. Ambaye tutakaa pamoja. Hadi vile kifo itatutenganisha.
Amen.
Achieng.
Yes.
Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume auanzi na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo.
Punda ibembelezwangi.
Anthony.
Oyo.
Hey. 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 Eh? Anthony. Alafu unasema atulichukua tu hiva ati kwa mambo ya chakula tu, mambo ya chakula. Anthony.
Chakula mpaka kwa mkasa ainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa.
Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Yes Anthony, Niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake. Ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Si ni sawa tu uliamua tu hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Aje nikwambie wewe ni mwanaume.
Na kwa nini hakuona Gidi, kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly nikate simu cause nothing you are helping me.
No.
Yeah.
No,
Nikate simu na ishe hivyo.
No.
Hiyo si kusaidiana.
No.
Nimepiga simu tusaidiane ndugu.
No. Anthony, I'm trying to help you, yes, but najaribu tu kuelewa ukweli wa mambo kwa sababu nimesikia upande wa Nancy na upande wa Nancy iko na maswali mazito kushinda upande wako kwa sababu ameuliza swali nzuri sana. Hata kama ulikuwa unataka msaidizi wakati mmetengana pale, mbona tu uchukue rafiki yake? Hapo ndo nimesema niko na yeye kwa hilo swali. Mbona tu rafiki yake?
So am I stranded?
You are not stranded.
I'm asking you, niko stranded, si ndio? Yeah?
Wololo.
Acha anaongea na mtoto wa miaka 2 kila wiki, ati kila siku niongee na mtoto. Mtoto wa miaka 2 anaongea na yeye kumwambia nini? Ati niongee na mtoto, niongee na mtoto. Miaka 2 anaongea na mtoto. Ni tena mwambie wacha huyo mtoto akue, atafute ng'ombe ya mtoto watampea.
Lakini Mama Dina, labda nataka tu kucheza na mtoto, abuju buju buju, abuju buju buju, kitu kama hiyo jamani.
Huyo mtoto anacheza na yeye ni mchezo gani anataka kucheza naye?
Si ni mtoto wake jamani, aguze guze tu acheze cheze naye. Eh?
Acheze na yeye aje.
Abuju buju, abuju buju.
Sasa wewe ukiona hiyo ni wacha aende, yani amejifanya kukua mkubwa lakini akili yake bado ndogo. Asinisumbue. Nimechoka.
Koech, unajua Unajua unataka kusaidiwa hapa patanisho. Na kama niambie ukweli itakuwa ni vigumu sana kusaidia. Niambie ukweli, umeacha pombe kweli?
Niliacha.
Mara ya mwisho ulikunywa ilikuwa lini?
Ilikuwa tuseme ilikuwa ya December.
Disemba.
Si December ya hii, ya last of last year.
Oh, ile Disemba ingine si ya juzi juzi hapa. Hujaonja pombe?
Sijaonja.
Okay, na umeokoka pia?
Nimeokoka pia.
Hebu nipatie verse moja ya Biblia unajua.
Yeah?
Verse moja ya Biblia ambayo unajua.
Unajua vijitembeangi na Bible Gidi na.
Muda ambaye ameokoka na kujua hata verse moja jamani. Umeokoka kwa mwaka moja ndugu yangu bana. Unafaa kujua angalau kwa hata ile fupi ya Jesus wept.
Jesus wept.
Hiyo hata hujui ndugu yangu bana.
Wokovu anafaa kujua bana.
Nataka kumaliza patanisho, time inaenda. Kwa hivyo niambie msimamo wako wa mwisho ni gani?
Ha?
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Msimamo yangu ya mwisho. Kama naona hivi kama mimi aende nyumbani ama aende tafute Mungu.
Kama naona hawezi kaa na wewe aende nyumbani, eh? Okay, haya, Grace.
Yes.
Maneno yako ya mwisho ni gani ama msimamo wako wa mwisho ni gani?
Mi Gidi, msimamo yangu nataka niwaambie kama Radio Jambo. Hata alikuwa ameshaanza kunivuruka saa 11 hapo vile wa redio wao wa Radio Jambo amenipigia simu akaniambia niende nyumbani. Siendi nyumbani na siendi nyumbani. Kwa vile nilikuwa niko brother yangu yeye mwenyewe alinitumia fare nikakuja. Siendi nyumbani. Hiyo time ningelikuwa hapa, vile nilikuwa kwa brother yangu, ningekuwa nafanya something. Siendi nyumbani, niko hapa na hapa.
Uko hapa na hapa na yeye, uendi na uendi.
Siendi nyumbani, hata alete yule, hata walete watano, hata akuwa na mabibi watano. Mimi siendi mahali. Ama alete yule
Hata alete bibi mwingine, alete nani nani, auendi.
Ya, siendi, hata ni kama anaona niko na watu, aniletee yule tu mwenye anaona huyo ananitosha niende na yeye, lakini siendi mahali hata akuwe nao 10. Nowhere I'm going.
You are going nowhere.
Nowhere I'm going.
Wololo. Haya, Bwana Rajab, baki na mzigo yako. Kwa heri. Hey.